Mbele zetu, sio kwa sababu ya wingi wa mali, lakini ni kwa sababu tunaamua kuaminika mbele za Bwana, ndiposa tunaleta sehemu zetu za kumi. Na usisahau kwamba tangia mwanzo wale watumishi ambao walitutangulia walidhihirisha jambo hili katika hali ya kujitolea kukubwa zaidi katika maisha yao, na Mungu wetu akawapigania. Tunaona wengine walimwahidi Mungu kama Yakobo ya kwamba Mungu ukiniokoa na Mungu ukiniwezesha niende na nirejee vizuri mahali ambapo aliweka jiwe, akasema ya kwamba mahali hapa nitakuinulia madhabahu, na zaidi ya madhabahu nitakuwa ninatoa sehemu zangu za kumi katika hiyo altar ambayo nimekuinulia. Kwa sababu hiyo kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanasababisha tuwe waaminifu mbele za Bwana. Wengine walikuwa wagonjwa, maradhi ambayo yanagharimu pesa nyingi, na watu hawanaga shida kupeleka pesa hospitalini. Nakuta mtu ameandikiwa picha ya 20K, anaenda anapigwa hiyo picha, lakini ikifika ni kwenda kujitoa kwa Mungu, nakuta kwamba kuna ule uzito ambaye shetani huwa anaweka ndani ya mioyo ya watu. Hata mtu akikwambia, oh, niliandikiwa madawa, unamuuliza madawa ya pesa ngapi? Hiyo madawa ni expensive, ni ya pesa ngapi? 10K. Au ni vibaya, maana anaamini ya kwamba uhai wake umehifadhiwa kwa yale madawa. Kwa sababu hiyo na sisi kama watakatifu kuna mambo mengi sana Bwana ametutendea ambayo yanasababisha ni lazima tuaminike kwake. Mojawapo, ametulinda hata wakati kuna maambukizi, amekuhifadhi wewe. Ni vizuri uwe mwaminifu. Sasa hivi tunasikia gharama hata hiyo ugonjwa sio gharama kidogo, ni kubwa, na imeachiwa sasa raia, imeondolewa kwa serikali. Je, unaweza kuwa mwaminifu kwa vile vitu vidogo ambayo Mungu amekupatia ili gharama zile kubwa ambazo adui anatuelekezea ukaweza kufichwa na Mungu, Bwana akaweza kukuhifadhi. Nataka tuinue mikono yetu kwa sababu ya sadaka na kwa sababu ya fungu la kumi, tukaweza kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Israeli, ninakushukuru. Tazama Bwana, wengine tulikuuliza janga hili likifika mwisho tutakuja hata mbele zako kukushukuru, lakini wakati haya mambo yanafika ukingoni, shetani huleta hali ya kusahau katika mioyo ya wanadamu. Wengine walikuwa wanatetemeka, wengine hawakuwa wanalala usingizi wakifikiria kuhusu habari ya maradhi na magonjwa, lakini Bwana wakaapa mbele zako. Mungu, ninaomba zile kumbukumbu zikasalia, maana neno lako linasema kila nadhiri ambayo tumeweka mbele zako tusiwe watu wajinga tukashindwa kuondoa zile nadhiri, maana zile nadhiri huwa zinatesa maisha ya wanadamu. Baba, siku hii ya leo tumekuja na sadaka mbele ya haya madhabahu siku hii ya leo, tukiomba rehema zako zikazidi kuongezeka, tukiomba huruma yako ikazidi kuwa juu yetu, tukiomba kibali chako kikazidi kutuandama usiku na mchana, katika jina takatifu la Yesu. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu, maana Baba wa mbinguni, sadaka hizi ni kazi ambayo ulitubariki nayo, ukatia mikono yetu kama Kumbukumbu la Torati 8:18, nguvu ya kupata mali na hata nguvu ya kupata utajiri. Si Yesu, tumekuja Bwana katika uaminifu, tumeleta sadaka hizi ziwe manukato mbele zako na mbele ya bakuli ambaye Baba, sadaka za watakatifu zinapowekwa ndani yake, Baba, huleta harufu nzuri na kubadilisha anga ya maisha yetu. Baba wa mbinguni, pokelea sadaka hizi, pokelea sehemu hizi za kumi ambazo Bwana wengine wamesema hata kana kwamba hali hazisemi vizuri, lakini nitabaki kuwa mwaminifu kwa Mungu wangu. Ninajua ya kwamba amenilinda na mambo makuu, amenilinda hata na mambo mengine ambayo akinifunulia ninaweza ishi nikinyenyekea kwake siku zote, maana yale ambayo amenilinda nayo ni makuu kuliko yale ambayo ninayaona.
Si Baba, jina lako liinuliwe. Baba, wengine wamekuja kukupatia heshima na fungu lao la kumi, wakisema ya kwamba Bwana ukawajumulisha usiku na mchana, nundu na kutu usipate nafasi, mikosi isiwe kwa hiyo barabara, magonjwa yasipatikane Bwana, roho za kurushwa na kuelekezwa sizitawale juu ya familia hizo katika jina takatifu la Yesu. Wengine wanakulilia Bwana, uwaongezee Bwana mamlaka katika kazini, ukawaongezea madaraka. Wengine wanakulilia Bwana, ukawaponyea hata watu wao. Bwana, rehema za siku hii ya leo wacha zikatosha watakatifu hawa, kila mmoja na hitaji lake. Bwana, kutana pamoja na hitaji la kila mmoja. Wengine wanafanya vibarua ambavyo Bwana hawawezi wakatoa fungu la kumi, lakini wamejinyima, wakasema hata kana kwamba hazitoshei katika familia yangu kwa mahitaji, lakini nitakuwa mwaminifu kwa Bwana. Neno lako linasema wale watakuwa waaminifu kwa yale machache, Bwana utawaweka kwa mambo makuu. Nawaombea watakatifu hawa Bwana, ukawaweka kwa mambo makuu. Nimeona ukiinua watu kutoka mavumbini kwa haya madhabahu. Umeinua watu wakiwa na magonjwa ya ulcers, ni kwa sababu ya ukosefu, na Bwana ukawainua mpaka wakapeleka magari zao. Si Bwana, uaminifu huu ndio unatafuta. Si Baba wa mbinguni ukainua jamii hizi. Inua hizo jamii Bwana, inua hizo jamii Bwana, inua hizo jamii Bwana. Thibitisha neno lako siku hii ya leo. Asante Mwana wa Mungu, maana una uwezo na umetenda. Ninakushukuru kwa sababu ya kila hitaji. Kutana pamoja na watakatifu hawa, wapiganie kupitia sadaka na fungu la kumi, kwa utukufu wa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunaomba hata tunakushukuru. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Na kidogo Mungu ananifundisha mambo ya kutowahukumu watu katika mapito yao. Maana Ibrahimu anawezaje kuwa baba wetu wa imani na ila hali huku anazaa na kijakazi? Na tunaona ya kwamba mara nyingi mambo huwa yanafanyika hivyo kwa sababu ya kukosa subira ndani ya Wakristo. Wakati unakosa subira, adui anaweza akaja na akachukua ushukani kwa maisha yako. Mimi mtu akinipigia niambie ninasikia nimefika mwisho, huwa ninamsihi sana, namwambia ngojea masaa 24. Maana mahali unahisi ya kwamba umefika mwisho, hapo ndio mwanzo wa Mungu. Tunaona Sarai alivyoona ya kwamba wakati wake umewadia, umeisha, wakati wake umedidimia, ahadi zile Mungu aliahidi ni kana kwamba hazitatimia kwa maisha. Akaamua kumshawishi mume wake. Bwana ainuliwe. Wapendwa, ni vizuri kuwa na moyo wa kuvumilia mpaka mwisho. Haleluya. Kwanza kama umebeba ahadi za Bwana, ambia Bwana akupe moyo wa uvumilivu ndani yako, maana ahadi za Bwana haijalishi itachukua muda gani, yeye hufuatilia na kuja kutimiza yale ameahidi. Haijalishi wakati mwingine zinaonekana zimepitwa na wakati. Kama Mungu amekuahidi jambo lolote, endelea kushikilia imani yako. Endelea kushikilia imani. Hata kuna magonjwa yanaweza kuja zaidi ya korona. Kama Mungu ameahidi maisha yako, endelea kuimarika mbele za Bwana kila wakati. Usiondoke katika nafasi ile Bwana amekuahidi katika maisha yako. Bwana ainuliwe. Basi tunaona hapa Sarai alishindwa kuvumilia, na aliposhindwa kuvumilia akashawishi mume wake ya kwamba sasa ni kwa sababu imeonekana zile ahadi za baba yako wa mbinguni zimekawia, mimi nimekupatia ruhusa. Bwana ainuliwe. Amenikumbusha dada yangu ambaye amenifuata.
Wadada nyinyi mnakuwa na mambo mengi sana. Wadada saa zingine mnaenda na moods, saa zingine sijui wadada mmeumbwa aje. Dada yangu siku moja, maana walikuwa nasumbuana na mzee hivi. Sasa akaja akatuambia, akatuita na my brother, akaniambia sasa mimi my brother nimefanya uamuzi. Tukamuuliza uamuzi gani? Akasema nimeamua nitafutie mume wangu mke wa pili. Yeye mwenyewe. Tukamwambia utaona siku moja ukikuja kulia mbele zetu wewe. Akasema hapana. Sasa kwanza mimi nitakuwa ninakaa tu chini kitako ili yule mke wa pili afanye kazi zote kwa nyumba. Bwana ainuliwe. Wadada, unaweza fungua hiyo mlango? Oh, Wakikuyu hawawezi. Unaona, Wabaluya hawajatingiza, lakini Wakikuyu Bwana ainuliwe. Na akafanya, hakuwa na mzaha, akafanya. Akaenda akashawishi msichana yeye na akamwambia nataka uje uolewe kwa nyumba yangu, uwe mke wa pili kwa mzee wangu, na nimeapa nitakupenda sana. Tukaambia dada, wacha nikwambie, siku ile utakuwa unalia usikuje kwetu. Akasema hapana, mimi nimeshawishika, ni vizuri. Pengine alikuwa anapotelea majukumu fulani, ni vizuri. Kamwambia kama ni moyo wako, kipenda roho una nyama mbichi, wewe kamata kile unataka. Akaenda akashawishi binti, akamleta nyumbani. Mzee naye, unajua wazee kuna vile wanaomba kimoyomoyo, ni vile tu hawezi waambia wazee wake zao. Inaonekana yeye alikuwa anaomba kimoyomoyo, kama huyu mke anaweza nikubalia, naweza pata wa pili. Juu mzee alipoletewa hakukataa, akafurahi tena sana, akasema umekubali Mungu asifiwe. Mpaka akakuja akatuuliza kwa nini mzee alifurahi hivyo? Bwana ainuliwe. Haleluya. Akaoa, akaolewa katika hiyo familia. Akawa mzuri kama miezi miwili hivi. Mpaka dada anakuja anatuambia, siku hizi mimi ni kukaa tu chini, huyo ndiye anapika, ndiye anafanya kila kitu. Kamwambia dada, shida uko nayo sasa imeingia kwa boma yako. Akasema hapana, hata huyo mke kila kitu ninasema anatii. Zinakuwa ni siku za kwanza kwanza, mizizi iingie ndani. Lakini ilipomaliza miezi 6, dada akikuja sura sasa amebadilisha. Namuuliza ni nini? Ni yule mke sasa amebadilika. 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 So ile kilio tulikuambia imeanzia sasa. Na ameng'ang'ana, amebidi aende kwa manabii, aende kwa wachungaji. Kuna hatua zingine ukichukua zitakutesa kwa maisha. Maana umeshindwa kuvumilia hiyo ndoa, umeshindwa kuvumilia. Ni wakati huo tu pengine unaona kuna msukasuko. Wewe endelea kuomba, endelea kumwambia Bwana, si uliniahidi hii ndoa ni yangu. Haijalishi misukasuko itakuwa mara ngapi, lakini unasimamia ule mwito wa kwanza. Bwana ainuliwe. So nimwambie mwenzako vile unampenda. Na wengine wakati wa kwetu walikuwa wanasema kulikuwa na damu. Kwetu kulikuwa na damu. Msichana angesema anataka kijana ama kijana aseme anataka msichana, inakuwa pande zote mbili. Kuna yule mwenye anakuwa amepagawa sana kuhusu habari ya mapenzi kuliko mwingine. Na Wakikuyu wanasema wendo koragwo utumumu, upendo inakuwa na upovu wake. Sasa nilikuwa naona kwa kijiji watu wakikatazwa, wanakimbia wanasema ati anatishia watu, ndathie kuikia demu, nimeenda kuirusha kwa demu. Watu wanamwambia enda ukajirushe. Akienda akifika karibu na damu unaona amesimama. Bwana ainuliwe. Haleluya. Lakini zile uhusiano unakuta ya kwamba hata licha ya kwamba ulifanya hivyo, wengi wanashindwa kupigania huo uhusiano kama mwanzo. Wewe kama ulisema ya kwamba umemkubali mtu, endelea kuvumilia, maana hata Sarai alishindwa kuvumilia ahadi za Bwana, akasema mjakazi, sasa nimekuruhusu. Na akamshawishi bwana yake akamwambia, tutatoka dunia hii aje bila watoto, siwacha nikuruhusu mzae na huyu. Na yeye mjakazi, acha niwaambie wadada, Mungu akikupatia nguvu, fanya kazi kwako kwa bidii. Wakati ile utaanza kujifanya mlegevu, ati bwana yangu sasa sinaona unaweza niandikia kasichana kakazi. We kasichana kakazi.
Alikuwa ni kasichana kakazi kwa familia, lakini kameenda mpaka kakaonekana. He, unajua ukipatia msichana wa kazi nafasi kwa nyumba, na unajua kwamba kuna wadada ambao huwa wanaacha majukumu karibu zote, yeye ndiye atakuwa anaonekana kila siku. Sasa hata baba Ibrahimu, hata kama ni baba yetu wa imani, ninaona tu alikuwa anamwangaliaga akipita, anasema gani Sarai, no, huyu kama ungenikubali, kama ungenikubali. Maana yeye ndiyo baba wa imani na hakukataa. Aseme kulingana na imani hii ninaona kama sio vizuri. Alipoambiwa hivi alisema ni wewe Sarai umesema kwa ruhusa yako basi. Wakazaa Ismaeli. Sema amen. Na neno la Mungu linasema nini? Wakati Mungu amekuja kutimiza ile ahadi ambaye aliahidi, Bwana ainuliwe. Wacha nikwambie mpendwa, siku hii ya leo, haijalishi itachukua siku ngapi, mimi huwa ninafurahishwa na ahadi za Bwana ambazo ameniahidi kwa maisha, na huwa zinasababisha nipate nguvu mpya kila siku ninapoamka, ninapoenda kulala, huwa ninalala na zile ahadi ambazo Mungu aliniahidia. Huwa ninazitia nguvu kwa maneno ya kinywa changu, huwa ninazitia nguvu kwa maneno ya maombi, nikimwambia Bwana, kumbuka ni wewe uliahidi ya kwamba utanifanya niwe hivi. Hata kana kwamba leo sionekani, kuna siku Bwana unasema mataifa yatakuwa yanakimbia kwako ili wapate kuponywa. Haleluya! Unasimamia hiyo ahadi ya Bwana. Uangalie hali vile zinasema, hauangalii mambo vile yanaonekana, hauangalii vile maneiba wanakuchekelea, lakini unakubali kusimama na ahadi za Bwana. Bwana ainuliwe. Brother amesema baada ya kuomba hapa, hata nilimwambia Mungu aende amtokee kwa maono amuonyeshe, na ninadhani tuliongea na yeye mambo mengi sana, na nikamwambia brother, ninataka kuanzia leo usianzie kuona baraka zile za mababa, na nakutuma Mungu akusaidie kuona zile baraka ambazo Mungu amekuwekea. Bwana ainuliwe. Alipokuja tukiomba hivyo ndivyo Mungu alinielekeza, akusaidie kuona kile ambacho amekuwekea kwa jina lako. Unajua kuna vitu vingi vimeandikwa majina ya mababu na manyanya na mababu na maancles ama watu wengine, na hizo ndio huwa zinasababisha watu wanarogana, hizo ndio zinasababisha watu waishi wakipigana kwa familia. Lakini wewe kama mtu wa Mungu unastahili kuona zile baraka ambazo zimeandikwa kwa jina lako. Maana Yeremia 29 mstari wa 11, Bwana anasema ninajua yale mawazo niliye nayo juu yako, sio mawazo mabaya. Bwana ainuliwe. Haleluya. Hayo mawazo huwa yanasababisha Wakristo wawe na wivu mtakatifu. Naitwa wivu mtakatifu. Unajua kuna ile wivu mbaya. Ukiona mtu na kitu alafu unaanzia kubadilisha uso, hiyo inamaanisha umesikia ile wivu mbaya. Lakini unaweza ona kitu na useme ya kwamba Bwana, asante kwa kupea huyu dada hii kitu ama huyu brother hii kitu, na mimi Bwana ninaomba unikumbuke. Na ukinikumbuka na yeye umuinue kiwango kingine cha juu. Umesikia wivu mtakatifu. Bwana ainuliwe. Na wewe unakubalika huo wivu mtakatifu, maana ni lazima utamani. Usipotamani mambo huwezi kubali kusimama kwa nafasi ile. Haleluya. Bwana ainuliwe. Wadada, ukikutana dada hivi ana drive, wacha kujifanya uso hivi mpaka unajikunja karibu ujikoe chini. Unasema Mungu ni asante kwa sababu huyu dada ana drive gari, lakini Mungu ninaamini akiondoka kwa hii mimi ndio nitakuwa hapo. Unasikia wivu mtakatifu. Ukiishi ukiangalia watu hivi, ukifanyia watu hivi, utatembea miguu miaka mingi, na sio makosa ya Mungu, ni makosa yako. Bwana ainuliwe. Unaambia Mungu ni asante kwa hiyo familia vile imesimama. Mungu ninaomba usimamishe jamii yangu pia. Unashukuru kwanza kwa yale Mungu amefanyia wengine na unamuaminia kwa yale Bwana amekutendea. Sema amen. So Sarai yeye hakuwa hivyo. Yeye alifika mahali akakata tamaa, akaamua ya kwamba sasa Ibrahimu, nimekupatia nafasi na hii nafasi uitumie vizuri, maana hata we miaka inasonga. Hivyo ndiye aliambia mzee. Mzee naye Mungu akamjalia, na alipomjalia Kidogo naye malaika wa Bwana akaja akasema, tukili ambacho Mungu aliahidi kitafanyika hata kwako Sarai. Sarai tena akacheka kicheko cha dhihaka. Ai, unasema hivi aje? Kuna dada mmoja alitoka Nanyuki akaja hapa. Wakati nilipokuwa ninamwombea, nikamwambia dada, kuanzia leo wewe ni mtu mkubwa. Akiwa hapa chini akacheka. Mpaka alipoamka nikamuuliza, ulikuwa unajua ukicheka? Akaniambia, pasa, nilikuwa najua nikicheka. Maana umeniambia mimi nitakuwa mtu mkubwa, mimi niwe mtu mkubwa na ndio nimefinyiliwa. Nikamwambia neno la Bwana Mungu atalifuatilia. Usiangalie yale ambayo umekuwa ukipitia, lakini sikiliza vile Bwana anasema kwa sababu ya maisha yako. Juzi hata wamekuwa hapa wakati kanisa liseme wiki jana walikuwa hapa, mume wake hata alikuja hapa. Mume alikuwa amenyakuliwa ameenda. Nikamwambia mume wako atarejea kwa boma, na kando na kurejea, mali zile zilinyakuliwa kwenu zitarejeshwa pia. Sasa mume mwenyewe ndiye alikuja, mke alikuwa anakuja kuombea mume mwenye hayuko, mume akarejeshwa. Wakati huu tu wa corona akanipigia simu akaniambia, wakati kutasemekana church zimefunguliwa, tutakuwa huko na mume wangu tukija kushukuru Bwana. Maana hata sasa mali zile zilikuwa zimenyakuliwa, Bwana ameregeshea mume wangu mali zake. Ile neno pasa ulisema nitakuwa mtu mkubwa, leo hii ninashukuru Bwana, maana Mungu anafuatilia kile amesema katika maisha ya mwanadamu. Haijalishi hali zako zinasema nini leo, lakini kubaliana na kile ambako mbingu linasema nini kwa maisha yako. Mbingu linaongea nini kuhusu habari ya kanisa? Mbingu linaongea nini kuhusu habari ya mipaka ya maisha yako? Oh, kubaliana na mbingu. Usikate tamaa, mtu wa Mungu. Ukikata tamaa utapeana nafasi kwa mjakazi. Na unajua Biblia inasema nini? Hakuna kitu cha baraka kama mzaliwa wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba huwa ni kama mshale ambao umewekwa katika uta. Unajua kwa nini Ishmaeli alibarikiwa? Ishmaeli. Unajua sasa sisi tuko katika uzao wa Isaka. Ishmaeli ni wale Waarabu. Na tunaona saa hii watoto wetu wote wanatamani kwenda kuajiriwa kwao. Maana huko ukichimba kichimba kidogo kunatoka dhahabu. Na baba yetu Ibrahimu kupitia kwa Sarai, leo hii sisi ndio wangekuwa wanakuja kuomba msaada kwetu. Lakini ni kwa sababu mzaliwa wa kwanza aliyezaliwa na Mungu akaamuru abarikiwe. Hapo ndio tunaona ya kwamba hizo nchi zina baraka kuliko za Afrika na wale wengine ambao wanaitanishwa na Isaka. Wale wamebarikiwa zaidi. Ukifika ni mahali wamebarikiwa sana. Ni kwa sababu neno la Mungu linasema yule mtoto wa kwanza huwa anazaliwa kwa familia. Ni kama mshale ukiwa katika uta ya mwindaji, huwa unalenga na haukosei. Bwana ainuliwe. Haleluya. Kwa sababu mzaliwa wa kwanza anabeba urithi mkubwa sana kwa jamii. Na ndiposa watoto wa kwanza wote wanastahili kuwekwa wakfu kwa Mungu kanisani. Unahakikisha mzaliwa wa kwanza unamleta kwa madhabahu na unamuinulia madhabahu, maana yeye anabeba nguvu za hiyo familia, na sio tu hiyo familia, hata vizazi na vizazi amebeba baraka za vizazi. Bwana ainuliwe. Basi hapa tunasoma tunaona, wacha tuendelee. Yale maji yakaisha katika kiriba. Tunasoma katika Mwanzo 21 mstari wa 15. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijito kimoja. Tunaona wamefukuzwa sasa, wametolewa baada ya Sarai amebeba ujauzito. Hapo ndio tena wivu ikapanda tena. Sarai hakuwa na shida wakati Ismaili hata anabeba ujauzito, Ismaili anabebwa, Hajiri anabeba ujauzito wa Ishmaeli, hakuwa na shida na yeye. Hata wakati mtoto anazaliwa hakuwa na shida. Shida iliingia wakati yeye amehisi ya kwamba ni mjamzito. Bwana ainuliwe. Haleluya. Wapendwa, ngojea baraka zako. Kuna watu huwa wananyenyekezwa kwa sababu hawana, lakini wakipata unakuta Kwamba wanainuka na wanainukia wengine. Hiyo ni kumaanisha sio unyenyekevu ulikuwa ndani yao, walikuwa wananyenyekezwa na zile hali. Bwana ainuliwe. Na ninakuombea uwe wakati wote unaweza ukanyenyekea wakati hauna, na utanyenyekea hata wakati Mungu atakubariki. Haleluya. Sasa Sarai amebeba ujauzito. Alipobeba ujauzito akamwambia mume wake Ibrahimu, sasa ni wakati wa kufukuza mjakazi. Na usisahau yeye ndiye alipeana hiyo ruhusa. Ni kwa sababu Mungu sasa amekuja kuniletea furaha ile ambaye aliahidi katika maisha yangu. Bwana ainuliwe. Haleluya. Nataka kukuambia kwamba Mungu anakuja kutimiza ile ahadi ambaye ameahidi kwa maisha yako. Haleluya. Hata kuna watu wamekalia baraka zako, wameishi wakifurahia kwa zile baraka, lakini Mungu anakuja kutimiza kile alisema katika anga yako. Kuna kitu Bwana anaenda kuzalisha kwa maisha yako. Neno la Bwana lilitufunza baada ya haya majanga ambayo tunapitia ya wakati huu mgumu, kuna subira ya mambo mazuri ambayo Bwana amewekea kanisa lake. Na kanisa ni wewe na mimi siku hii ya leo. Bwana ainuliwe. Haleluya. Sasa tunaona anasema ni wakati wa mjakazi kwenda. Mjakazi naye amefukuzwa, amepewa kiriba cha maji. Wakati walipokuwa jangwani, akafika mahali kiriba cha maji hakina, mtoto amesikia kiu, ako karibu kufa, akamweka chini ya mti moja, akasema ataenda umbali wa kiwango ambao unaweza rusha mshale asione mtoto wake akifa. Bwana ainuliwe. Haleluya. Nataka kukuonyesha vile Mungu anafanya kazi. Huyu mtoto hakuwa katika lineage ya kuinuliwa ama kubarikiwa. Hizi baraka zote zilikuwa ni za Isaka. Lakini tunaona ni kwa sababu ya kushindwa kuvumilia. Hapa tunaona kuna mtu mwingine ameingilia katikati na amechukua baraka. Na ni kwa sababu amepitia katika laini ya mtu ambaye ameinuliwa na Bwana, Mungu hangemwachilia. Bwana ainuliwe. Haleluya. Mungu hangemwachilia. Na wacha nikwambie, hata kanisani kuna neema zingine Mungu anaachilia kwa maisha yako wewe, sio kwa sababu ya vile wewe ulivyo mwema, lakini ni kwa sababu ya yule ambaye Mungu ameinua kwa hayo madhabahu. Kama anamuheshimu, anaweza akakulinda wewe na hata akakuinua kwa sababu ya yule ambaye ameinua katika madhabahu. Bwana ainuliwe. Na ndiposa ni vizuri kutembea na mtu ambaye ameinuliwa na Bwana. Sisemi kuinuliwa tu kwa magari, kwa kuishi vizuri, lakini kwa mtu ambaye ana utajiri wa mtu wa ndani ambaye unatokana na neno la Bwana. Maana mkitembea na yeye anaweza akakuambukiza kutu ya zile baraka, hata kana kwamba hauko unafaa kuinuliwa. Bwana ainuliwe. Haleluya. Maana huyo kuhani anapotabiri maishani mwako, anasema maisha ya mtu huyu hayatafinyiliwa. Ni kwa sababu ya ule uhusiano wa kusema ya kwamba nitabariki kizazi chako. Mungu alikuwa ameapa atambariki. Nashukuru sana Mungu, kabla ya makanisa kufungwa, Mungu alikuwa ametumana ujumbe kwa hii church kutoka Uganda ya kwamba watu wote ambayo watakubali kukaa chini ya mafuta ya mtumishi wa Bwana, Mungu atakuwa anawakumbuka kila siku. Na ninaomba iwe hivyo katika maisha yenu. Ninaomba iwe hivyo katika anga ya jamii yako. Ninaomba iwe hivyo katika anga ya watoto wako. Mungu awe anakukumbuka siku zote. Bwana ainuliwe. Kwa nini sasa huyu Ishmaeli anapokea baraka? Ni kwa sababu Mungu alikuwa ameapa ya kwamba kwa uzao wako Ibrahimu nitawabariki. Haijalishi mzao wa Ibrahimu umetokana na mjakazi, lakini ukweli ni kwamba Mungu anafuatilia lile neno. Haleluya. Mungu kile ambacho huwa anafuatilia ni lile neno ya kwamba kwa uzao wa tumbo lako nitakubarikia.
Na nitawafanya watu hao wawe wakubwa katika mataifa yote ya dunia. Bwana ainuliwe. Si ninaomba Mungu aniinulie watu katika haya madhabahu, watu ambao wanaweza wakashika baraka za Bwana katika maisha yao, watu ambao wanaweza wakaungamanishwa na ile neema Bwana amepeana. Haijalishi watu walikulaani kwa barabara yako, haijalishi ulizaliwa katika jamii ambaye huwa hawainuki kwa maisha. Wacha nikwambie siku hii ya leo, ukitembea na yule aliyebarikiwa na Bwana, maisha yako yanaweza yakabadilika, hali zako zinaweza zikabadilika, ushuhuda wako unaweza ukabadilishwa. Haleluya! Wewe unaonaje mjakazi akizaa taifa na mataifa? Mjakazi. Mjakazi ni mtu ambaye anadharauliwa. Mjakazi ni mtu ambaye haonekani na dhamana, lakini amekutana na mtu ambaye anaitwa Ibrahimu, baba wetu wa imani. Ninaomba hiyo neema ya Bwana ikawatosha watakatifu wote ambaye watakayeamini kwa neno la Bwana katika nyumba hii, maisha yao yasisalie vile, hali zao zisisalie vile. Oh, ushuhuda wako ukabadilishwa na Bwana. Ushuhuda wako ukabadilishwa na Bwana. Haijalishi vile watu walikujua, haijalishi ulionekana kana kwamba wewe ni mtu wa mkono, Bwana anaweza akabadilisha ushuhuda wako. Oh, shakata ya ndorobozaya. Bwana anaweza akabadilisha ushuhuda wako. Mungu anaweza akakupatia ushuhuda, watu wakikutazama wanashangaa, wanashindwa, huyu naye alitokea wapi? Tuliwacha ya kwamba tumemuzika chini, tuliwacha ya kwamba hawezi akainuka tena. Wacha nikutangazie siku hii ya leo, kuna neema ya kukusaidia katika maisha yako, katika jina takatifu la Yesu. Oh, sheketa ya ndorobozaya. Ninahisi kuna nguvu za Bwana za kuwasaidia watakatifu katika jina la Yesu. Haijalishi kile ambacho walisema kuhusu habari ya watu wa jamaa yako, lakini wacha nikwambie, Ibrahimu anasababisha mjakazi awe mtu mkuu duniani. Oh, siku hii ya leo wapendwa, Ibrahimu, baba Ibrahimu, neema Bwana amepeana kwa haya madhabahu, na ninahisi kuna neema ya kutosha kukutoa mavumbini mahali adui wamekuweka. Kuna neema ya kutosha kukuondoa kwenye aibu ambaye watesi wako wamekuweka ndani yake, katika jina takatifu la Yesu. Oh, shakata ya ndorobozaya. Ninahisi kuna nguvu za Bwana juu ya haya madhabahu. Ninahisi kuna nguvu za Bwana. Ninaomba Bwana anifanye Ibrahimu kwa maisha yako. Hiyo ni kumaanisha haijalishi ushuhuda wako uko aje, haijalishi wanakuona wewe kama nani, haijalishi watu wengi wamekuweka wapi katika viwango vya watu wengi, lakini Mungu anaweza akabadilisha huu ushuhuda. Mungu wetu anaweza akabadilisha huu ushuhuda. Kuna kitu kinaweza kikazaliwa kwa maisha yako na kwa anga yako wakati unapokubaliana na yule ambaye Mungu amemuinua kwa ajili ya maisha yako. Tumpigie Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Amen. Akaenda akakaa akimkabidhi mbali, naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabidhi, akapaza sauti yake akilia. Huyo ni mama yangu. Haleluya. Bwana ainuliwe. Tunaona hapa Hajiri amekaa mbali, mtoto huyu ili asione. Hakuna kitu kichungu kama mzazi akiona mtoto akifa kwa macho yake. Neno la Mungu linasema akamuweka mbali ili asione mtoto akifa, kiwango ambaye mtu anaweza akarusha mshale. Na akiwa kule mbali alikuwa anapiga sauti akimulilia Bwana kwa sababu ya mtoto wake. Bwana ainuliwe. Haleluya. Kuna watu watakutana na wewe mahali walikuwa wamekuweka, washangae kwa maisha yako.
Bwana ainuliwe. Unajua siku moja wakati nilikuwa naenda na motorbike, kuna brother mmoja ambaye huwa anakatisha insurance na tumelelewa na yeye mahali pamoja. Hao baba yao alikuwa ni manager, kwa hivyo walikuwa ni matajiri wakati huo tukikuwa pamoja. Sasa huyo brother alikuwa ananipitaga hapo Kenyatta Avenue. Hebu imagine mtu mwenye anakujua anapita vile tunasimama, vile viti vimekaa kwa umbali huu, ndio tulikuwa tunakaa na motorbike hapo Kenyatta Avenue, Optica, opposite Family Bank ATM. Anakuja na mafaili zake, ananiona, hawezi akanisalimia. Wakati hiyo majaketi zimechakaa, hawezi akanisalimia. Siku moja tukakutana na yeye kama nina drive, nikasimamisha gari. Ni vizuri wakati mwingine wale watu ambaye walikuwa wanakupita, Bwana akikuinua, enda usimamishe gari kwao, shukisha kioo, waone matendo ya Bwana, vile Bwana anaweza fanya. Leo unidharau, lakini kesho utaona matendo ya Bwana katika maisha yangu. Nikasimama, hata sikumuita na jina lake, nikasema ninamjua anaitwa nani, maana alikuwa ananipita wakati huo. Akaniona, maana alijua kwamba hii ni insurance tu ninaitiwa, maana ni gari. Akavuka barabara kwa haraka, akaja, nikashukisha kioo chini, akasema Gai kaleo, oh Mungu, kwani ni nani huyu? Nikamwambia ni yule yule wa majaketi pale Kenyatta Avenue. Kuna watu walikuacha mahali hauwezi ukakumbukwa, ulisahaulika wewe. Hata wakiitana kwa watu wa familia huwa wanasema huyu atatuhangaisha, msimwambie jambo lolote. Lakini nina habari njema siku ya leo, kuna Mungu awezaye kuja kutimiza ahadi zake katika maisha yako. Kuna Mungu ambaye huja na kutimiza ahadi ambazo aliahidia watu wake. Aliaibika sana. Aliniangalia akasema, ni wewe Hosea? Kitu cha kwanza aliniuliza, ni yaku? Oh, kuna vitu Bwana amekuwekea ambavyo watu wakiangalia watashangaa na yale matendo ya Bwana. Watauliza, kweli ni wewe? Ni wewe kweli? Yawezekana umeajiriwa hapa kwa hii gari, unamwambia hata sio hii peke yake. Bwana amefungua milango mingi, Bwana ameniinulia kizazi. Wengine wako Dubai, wengine wako Australia, wengine wako US. Bwana amefanya njia mahali hapakuwa na njia. Haleluya! Walikuacha mahali pa kufa, walikuacha mahali pa kuhangaika, walikuacha mahali pa mateso, walikuacha kwamba haungeweza kujilisha chakula wewe mwenyewe. Waliona simu zako wakajua haya ni mahangaiko, wakakulenga. Kuna siku watakuwa wanakukosesha usingizi, wakipiga uje uwasaidie, na Mungu atakuwa amekusaidia na wewe utasimama kwa niaba yao. Haleluya. Bwana ainuliwe. Mama ametoka ameenda mbali, maana hatamani kuona mtoto akifa mbele ya macho yake. Na wacha nikwambie mtu wa Mungu, endelea kukaza mwendo wa imani. Baba wa mbinguni hawezi kubali kuona ukifa katika majanga. Baba wa mbinguni hawezi kubali kuona ukifa mbele ya dhihaka za watesi wako. Hata kubalia hayo mambo yafanyike. Licha ya kwamba unapitia mambo mazito, lakini yeye amebeba jawabu ya maisha yako. Yeye ndiye amebeba jawabu ya maisha yako. Ori mama mama baba baba, ninaishi neema ya kukusaidia, ninaishi neema ya kukusaidia katika jina takatifu la Yesu. Haleluya. Yule brother Kwa mtu akija kubariki. Na akajistaki kwangu. Akasema pole sana Hosea, maana nilikuwa nakupita pale ukiwa nachomeka na jua. Najua wakati hiyo jua ilikuwa imenichoma mpaka ninapoteza kala. Sasa hivi ndio Mungu anaenda akinipaka paka kala ile ilikuwa yangu ya mwanzo. Wacha nikwambie, Mungu atakupaka ile kala ambayo ni yako. Shida huwa zinaondoa mtu kwa nafasi yake. Unajua hata ukiwa na pesa, kama hauna pesa ukicheka unakutaka saa zingine meno zingine zinatoka nje. Lakini pesa zikipatikana sijui meno zinafichagwa aje.
Mungu anakuja kutenda jambo kwa maisha yako. Kuna kitu Mungu anakuja kufanya kwa maisha yako. Haijalishi vile ambavyo uliwachwa na walikuacha wapi, mpendwa.
Akaniambia sasa tuachane na hiyo. Si tuongee sasa ya biashara. Ai, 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 biashara. Bwana ainuliwe.
Wale walikudharau watakuja kutafuta mwe partner wa biashara. Wale waliona wewe sio chombo cha kutumika watakuja kukuta ya kwamba wewe ndio uko na ufunguo ya maisha yao.
Nikamwambia ni hiyo tu, nikamwambia mwezi kesho insurance yangu ndiyo inaisha, na sio hii tu, nina gari lingine na pia nitakuunganisha na watu wengine.
Ha?
Akaniambia ni kweli.
Nikamwambia ndio hivyo, maana huyu Mungu akija kufanya, yeye sio kama mwanadamu, anaweza akabadilisha ushuhuda. Ninaomba Bwana akubadilishie ushuhuda wako siku hii ya leo, ushuhuda wa maisha yako ukabadilika. Haijalishi mahali walikuwa wamekuweka, lakini umekutana na mtumishi wa Bwana kama Ibrahimu, amesababisha mjakazi maisha yake yamebadilika. Ninaomba neema ya mabadiliko, ninakuombea neema ya mabadiliko, ninakuombea neema ya mabadiliko. Haijalishi hata anga hii ya korona mahali imekuweka, lakini ninakuombea neema ya mabadiliko ya maisha yako. Haijalishi kwamba umepoteza kazi, lakini ninakuombea neema ya mabadiliko juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Ninakuombea neema ya mabadiliko. Bwana akabadilisha anga yako. Bwana akabadilisha anga yako. Bwana akabadilisha anga yako. Bwana akabadilisha anga yako. Akakuunganisha na wale ambao wamebeba baraka zako. Akawaamuru kutoka miisho ya dunia waje wakuletee zile baraka ambazo zinaitanishwa na jina lako. Hautaegemea baraka za watu wenu, maana Mungu ameapa nitakubariki. Ninaona mjakazi alikuwa anaegemea watu wao, pengine alikuwa amefukuzwa kwao ili afanyike mjakazi kwa Ibrahimu, lakini anarudi akiwa taifa kubwa, anarudi mtu ambaye ameinuliwa, anarudi mtu ambaye ana dhahabu. Baba, oh, shakata ya ndorobosaya. Ninatangaza neema ya Bwana, ninatangaza neema ya Bwana, ninatangaza neema ya Bwana katika maisha yako siku hii ya leo.
Oh, sheketa ya ndorobosaya.
Wewe hautakufia hapo walikuacha. Hapo sio mahali pako pa kufa. Jitie moyo mtu wa Mungu, maana ahadi hizi ni zako na Bwana anakuja kutimiza hizo ahadi katika jina takatifu la Yesu.
Oh, sheketa ya ndorobosaya. Oh my God. Kuna watu hawajakupigia simu wakati huu wote wa corona. Wengine wanadhani ndio unahangaika na unateseka. Lakini Bwana ananiambia atashangaza watu. Bwana anasema atashangaza watu. Kuna milango inafunguka kwa anga yako. Ninahisi kuna milango inafunguka. Wengine Bwana alikuwa ananionyesha mahali walikataliwa, wakatupwa nje, wakirejeshwa kwa kishindo, na wale walihusika wakihangaika na kuteseka. Mungu wetu ni mkweli. Hiyo neema ni yako. Hiyo neema ni yako. Hiyo neema ni yako. Kwa jina takatifu la Yesu. Oh, sheketa ya ndoro boza. Thank you, Holy Spirit of God.
Mungu akasikia kilio cha kijana. Kwa nini Mungu amesikia kilio cha kijana? Maana ametoka ndani ya Ibrahimu. Bwana, wakumbuke watu hawa, maana wamezaliwa kwa nyumba hii, wamezaliwa kwa nyumba hii. Na Bwana, ninajua tuko na ushirika na wewe, tuna ushirika na wewe Bwana. Ukakumbuka kijana ni kwa sababu alitoka katika ubavuni na alitoka katika mishipa ya mtumishi wako Ibrahimu. Neno la Mungu halisemi Mungu akasikia mjakazi, linasema akasikia kilio cha kijana. Ni kwa sababu kijana ametoka ndani ya Ibrahimu. Kuna watu watainuliwa sio kwa sababu walikuwa kwa nafasi ya kuinuliwa, lakini kwa sababu Bwana amewaunganisha na neema. Neema hii itakufungulia milango. Hii neema itawaondoa maadui zako. Hii neema itanyamazisha maadui wa njia yako. Hii neema itawanyamazisha usiku na mchana wale ambayo waliinuka kinyume na maisha yako, wale ambayo walikuonea hivyo bure. Bwana anaenda kuwanyamazisha katika maisha yao. Rababababababababa. Ninaishi neema ya Bwana, ninaishi neema ya Bwana, ninaishi neema ya Bwana. Bwana akasikia kilio cha kijana. Mama yake alikuwa tayari amemwacha, hakutamani kuona akifa, lakini Mungu akaangalia akasema, si ni mimi niliahidia Ibrahimu ya kwamba uzao wake wote, haijalishi ni uzao wa yule ambaye ni mjakazi, lakini ukweli ni kwamba huyu ni mwana wa Ibrahimu. Niko hapa kukumbuka kile ambacho niliahidi. Ninamkumbusha Baba wa mbinguni siku hii ya leo kile amesema juu ya nyumba hii, ili kikuachilie wewe siku hii ya leo, ili kijilie hiyo biashara, ili kijilie hiyo kampuni ambayo imefungwa kwa muda mrefu katika anga ya maisha yako, ili achilie hiyo familia. Kuna mashamba ambayo yamefungiwa, Bwana akakumbuka kumbukumbu. Sheketayandorobosaya. Kuna watu ambaye magari ni mengi kama vile ambavyo huyo brother ameshuhudia, lakini yamefungwa kwa barabara. Si Bwana akukumbuke siku hii ya leo katika jina takatifu la Yesu.
Oh, sheketayandorobozia. Oh, wewe Bwana, wewe ni wa ahadi, ahadi zako ni za milele. Yale unafanya ni zaidi ya kile ambacho tunawaza. Wengine wanaona kuangamia ni kwa hali, lakini wewe unasema wakati kijana alikuwa amewachwa, wakati huo ukakumbuka ahadi zile umeahidi. Si Bwana umeahidi hakuna mtu ataingia kwa nyumba hii atoke vile ambavyo ameingia. Si Bwana ninakukumbusha ahadi zako. Si uliahidi Bwana, yeyote ambaye atanyenyekea kwa haya madhabahu hautakubali anga yake isalie vile tena. Leo Bwana ninatia kumbukumbu hiyo nikitangaza ya kwamba watakatifu hawa ni zaidi ya washindi. Hawa hawatalemewa, hawa hawatagandamizwa, hawataombaomba, hawatakopesha. Watakuwa wanaenda kukopesha, hawatakopeshwa kwa jina takatifu la Yesu.
Oh, shakata ya ndorobosaya. Bwana ukasikia kilio cha kijana, ukakumbuka ile ahadi uliahidia Ibrahimu, utambariki na umbarikie kizazi chake. Oh, shakata ya ndorobosaya. Neno la Bwana linasema namna gani? Tukimalizia, Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Haleluya. Oh, sheketa ya ndoroboza. Bwana amesikia kilio cha kijana. Nakwambia kijana anasimamia ahadi. Kwa nini Biblia ilisema ya kwamba Mungu akamwambia Hajiri, nimesikia kilio chako? Maana yule ambaye alitabiriwa ya kwamba atazaliwa kupitia kwa Ibrahimu ndiye alikuwa mubarikiwa. Ni vizuri kuzaliwa katika nyumba ambayo imebeba baraka katika imani.
Maana sikudanganyi, miongoni mwetu kutainuliwa watu wakuu, miongoni mwetu kutainuka watu wakuu ambayo watatingiza misingi ya ulimwengu. Mahali kuna ukuu wa Bwana kunainuliwa vitu vya ajabu. Bwana ainuliwe. Wengine hata huwa wanaona ni kana kwamba hayo mambo kuhani anayasema sio sehemu ya maisha yako. Kile ambacho kinahitajika kwako ni kuamini vile neno la Bwana linasema, kutainuka watu wakuu miongoni mwetu katika jina la Yesu. Haleluya. Tumalizie hilo neno. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkono mwako, kwa kuwa nitamfanyia kuwa taifa kubwa. Bwana ainuliwe. Yule mtu ambaye alikuwa karibu na afe ndiye anaambia ende akashikwe mkono, maana hata kujiinua kwenyewe mtoto mwenyewe alikuwa ameishiwa na nguvu. Mama yake akaona sitakaa nione akifa, lakini sasa Mungu anasema enenda mshike mkono, ni kwa sababu nitamfanya kuwa taifa kubwa huyo mtoto ambaye ako karibu na kuangamia. Nina habari njema siku hii ya leo. Haijalishi uangamivu wako unakuonyesha mwisho wako uko wapi, lakini nina habari njema. Wakati hata unaona umefika mwisho, bado kungali na ahadi za Bwana kwa sababu ya maisha yako. Hata wakati umeachiliwa, hata wakati umeachwa, hata wakati unaaibika, hata wakati unafungiwa nyumba, hata wakati watesi wako huwa wanapigana high five wakiongea kukuhusu wewe, bado Mungu anasema enda mshike mikono, maana huyu mtu nitamfanya kuwa taifa kubwa. Ninaomba uniruhusu siku hii ya leo kuinua watu wakuu kwa nyumba hii katika jina takatifu la Yesu. Ninaomba uniruhusu kwa maisha yako, nishike mkono wako ili hali yako ibadilike, ili ushuhuda wako ubadilike, ili familia yako ibadilike, ili steta zako zibadilishwe. Shakata ya ndorobosaya akamwambia nenda mshike mkono, maana ninaenda kumfanya taifa sasa. Wewe ulikuwa unaona maafa, lakini sasa mimi ninaona taifa. Ulikuwa unaona kuangamia, ninaona sasa mkikimbiliwa na mataifa wakija kuomba msaada kwenu. Leo ninatabiria maisha ya mwanadamu, haijalishi mahali hali zimekuweka, haijalishi mahali hali zimekuweka, kubali Bwana akushike mkono, maana Bwana anaenda kukuinua. Shikita ya ndorobosaya anaenda kukufanya taifa, taifa kubwa. Watu watakimbia kwako. Ninaomba Mungu hata mimi aniinue, anifanye taifa kubwa, watu wakuu wakikimbia hapa na sio hapa, maana hapa ni mwanzo. Huwa ninawaambia watakuwa wanakuja kwa cathedral, mahali Bwana atakuwa ametuinulia cathedral, maana hiyo ni ahadi moja ile Bwana ameahidi kanisa, tutajenga cathedral ya mamilioni. Watu watakuwa wanakimbia kuja kuomba msaada. Bwana ainuliwe. Wengine ni wale watesi ambao walitufinyilia hata kihuduma. Wengine ni watoto wao, maana Mungu aliniambia watoto wao watakuwa wanakuja kupiga magoti wakisema, wewe ni mlima wa Bwana uliyeinuliwa, na kwako tunapata jawabu. Bwana ainuliwe. Haleluya. Mungu akufanye jawabu ya watu wengi siku hii ya leo katika jina la Yesu. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Tumalizie. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Wacha nikwambie wapendwa, wengine wanafikiria baraka zao ziko Murang'a, wengine ziko Busia, wengine ziko Isiolo, wengine wanafikiria baraka zao zitapatikana Mumias. Katika Yeremia 23 mstari wa 23 inasema baraka zetu zinakuwa hapa Huyu Mungu mwenye tunaita jina lake anakuwa tu hapa hapa hapa. Kwa hiyo siti yenye umekaa kuna huyo Mungu hapo mahali umekaa. Kitu cha maana ni kujua vile utajiunganisha na huyo Mungu. Baraka zako haziko mbali.
Wakati Mungu amenena na hajiri hivyo, Biblia inasema akamfungua macho. Mahali alikuwa hapo akamfungua macho, akaona kijito cha maji. Yawezekana unashindwa, huyu Mungu anaahidi mambo mengi, atafanya hii mambo, unaanza kuangalia huko na kule. Wacha nikwambie, kuna kisima kiko tu hapo mahali huko ambacho kitachipuka na kitawanywesha watu wengi maji, na kitakunywesha wewe na watu wa nyumba yako na watu wa familia zenyu, watakunywa kwa kile kisima. Wakati mwingi tunapoahidiwa baraka za Bwana, huwa mawazo yetu yanatutuma mbali. Lakini Biblia inasema wakati malaika wa Bwana alikuja akamwambia, usiogope wewe, maana Mungu amesikia kilio cha huyo kijana.
Enda umshike mkono. Wakati alienda akamshika mkono, Mungu akafungua macho yake, akaona kumbe karibu na hawa walikuwa wanakufa, lakini kumbe kuna kijito cha maji.
Ninaona Bwana akikufungulia kijito cha maji karibu na anga yako, mahali tu huko hapo, mahali huko. Hata wengine Mungu atatumia watesi wao wakuunganisha na neema ya baraka zako. Wale ambaye walikusema wakakusemanga, wengine watakuitia kazi ambazo zinaonekana hazina faida, lakini kupitia kwa hizo kazi, hapo ndiyo njia yako ilipo. Hapo hapo ndiyo njia yako iko. Utaonekana leo ni duni, utaonekana dakika chache ni duni, lakini Bwana atasema nitatumia hata hao watesi kuja kubadilisha anga ya mtu huyu. Sheketa yandorobozaya. Oh, sheketa yandorobozia. Ninaona kijito cha maji ambacho kimekuzingira. Naomba Bwana akufungue macho ya ndani, ukaona kijito cha maji ya maisha yako. Umekuwa na kiu, umehangaika, umeteseka, wengine wamedhihakiwa, wengine wamedharauliwa. Ninaomba Bwana akufungue macho. Funguliwa macho sasa, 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 uone kile kisima cha maji ambacho Bwana amekiweka mbele yako. Sheketa yandorobosaya. Ninaomba uinuke juu na miguu yako sasa. Naomba uinuke juu. Kuna kisima cha maji ambacho kimekuzingira. Ninaomba Bwana akufungue macho. Bwana akufungue macho. Bwana akufungue macho. Bwana akufungue macho, ukaona kile ambacho Bwana amekusudia kufanya. Wewe hautaangamia, wewe hautaangamia, wewe hautaangamia. Watu wa nyumba yako hawataangamia, vizazi vyako hawataangamia, kizazi cha pili na cha tatu, hata kizazi cha nne hawataangamia katika jina takatifu la Yesu. Hawatateseka katika mikono ya maadui, hawatahangaika, hawatahangaika mahali pale walikuacha. Kubali nikutabirie siku hii ya leo, mahali ambako walikuacha watashangaa mkikutana na wao. Wengine hawangekupigia simu, wengine hata waliweka walikublacklist kwa simu zao, ni kwa sababu waliona wewe ni mahangaiko. Lakini wacha nikutabirie siku hii ya leo, kuna kisima Bwana anachipua katika maisha yako, katika familia yako, katika kizazi chako, katika jina takatifu la Yesu. Hautaendelea kuchekelewa tena, hautaendelea kuhangaika tena, hautaendelea kuombaomba tena. Hata wewe wanaweza wakakuomba, hata wewe unaweza ukawaajiri katika kampuni yako, katika jina takatifu la Yesu. Oh, shakata ya morobozaya. Ninaomba ujipeleke mbele za Bwana dakika moja tunapoenda kumaliza ujumbe wa siku hii ya leo katika jina takatifu la Yesu. Jiunganishe na neema hiyo sasa, jiunganishe na hiyo neema sasa, jiunganishe na hiyo neema. Haijalishi mahali walikuacha, haijalishi mahali walikuacha, Haijalishi mahali watesi walikuacha, haijalishi mahali watu wengi walikuacha, lakini kuna Mungu mbinguni ambaye ametumana kwa maisha yako. Jiunganishe na hiyo neema, jiunganishe na hiyo neema, jiunganishe na hiyo neema katika jina takatifu la Yesu. Kuna kitu Mungu anafanya kwa maisha yako, kuna kitu Bwana anafanya kwa anga yako, kuna kitu Bwana anafanya kwa anga yako katika jina takatifu la Yesu. Oh, shakata ya morobozaya. Kuna kitu Bwana anafanya kwa anga yako. Kuna kitu Bwana anafanya kwa anga yako. Kuna kitu Bwana anafanya kwa anga ya watoto.
Holy Spirit of God, take control. Chukua ushukani Bwana, chukua ushukani Yesu. Tumekuja mbele zako Bwana, kutana pamoja na mahitaji haya Bwana. Chipua visima, chipua visima Bwana,
Chipua visima ambazo zilikuwa zimezibwa. Shikita ya ndorobozaya. Chipua hizo visima Bwana. Visima ambazo zilikuwa zimechimbwa na zikazikwa na shetani za jamii. Shukotorobobobo zikitayandorobozaya. Chipua hizo visima kwa jina takatifu la Yesu. Wengine visima vyao vilizikwa na wachawi. Bwana, ninaondoa mkono wa wachawi na waganga kwa maisha ya watoto wako. Wengine ni laana ambayo ilizika zile visima ambazo ulikuwa umechimba kwa familia zao.
chukua ushukani Bwana, chukua ushukani Roho wa Bwana, chukua ushukani. Kuna visima vipya vinachipuliwa, kuna visima vipya. Oh, sheketa ya ndorobozaya, unaunganishwa upya.
Kuna watu wanaunganishwa upya. Oh, kuna kitu ambacho Bwana anafanya katika maisha yako.
Kwa jina takatifu la Yesu. Chukua ushukani Bwana, chukua ushukani Yesu, chukua ushukani Baba wa mbinguni. Usikubali watoto hawa wakatoka vile wameingia. Usikubali Yesu wakatoka kwa dhihaka zao. Usikubali wakatoka kwa kudharauliwa kwao. Usikubali Bwana. Ishmaeli alikuwa karibu na afe. Oh, sheketayandorobozaya,
Lakini ulisikia kilio, maana alikuwa mwana wa Ibrahimu,
baba wa ahadi zote. Oh, shakatayandorobozaya. Thank you Holy Spirit of God. Ninanyenyekea Bwana, ninanyenyekea, ninanyenyekea Bwana. Tazama hawa watoto wanaitanishwa na ahadi zako. Ninanyenyekea Bwana.
Oh, shakata ya ndorobozaya. Ninanyenyekea oh, Bwana, ili wainue siku hii ya leo. Ninanyenyekea ili wafunguliwe. Ninanyenyekea ili vile vinyago vyao vikaondolewa, uchawi ukabomoka, devil worshiper wakaanguka katika anga zao, Illuminati wakaanguka, Lucifer akaanguka, roho zote za laana zikabomoka katika anga ya watoto wako. Sheketayandorobozaya. Baba, ninashuka, ninashuka Bwana, ninashuka Bwana, ninashuka Yesu ili wewe uonekane. Ninashuka Bwana ili uthibitishe uwezo wako katika nguvu za ambazo zilimfufua Yesu kutoka kwa wafu. Shakata ya ndorobosaya, tenda jambo jipya Bwana, dhihirisha uwezo wako, dhihirisha mamlaka yako katika anga ya kila mmoja.
Sheketa ya ndorobozaya. Oh. Sheta ya ndorobozia.
Holy Spirit,
Thank you, Jesus.
come and change my life.
Oh, shakata ya ndorobozia. Tunaenda kumwabudu Bwana na wimbo mmoja, alafu tutaweza kumaliza kwa neno la maombi katika jina la Yesu.
Holy Spirit, come and change my life.
Isaia 55 mstari wake wa 11. Ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma kwa ajili yake. Baba wa mbinguni, mwingi wa rehema, umenena neno lako Baba juu ya watakatifu hawa. Neno lako halitakurudia hivyo. Kuna kitu unafanya katika maisha yetu. Tunanyenyekea Roho wa Bwana, pata nafasi mia kwa mia, tuishe, turegeshe, regesha ule utukufu ambao ulinyakuliwa, regesha vitu vyote ambavyo vilinyakuliwa, regesha nyota za watakatifu hawa Bwana. Wengine ni watu wakuu, lakini leo wamefinyiliwa. Wengine ni wanabiashara wakubwa, lakini leo wanaajiriwa. Wengine wamebeba makampuni ndani yao Baba, lakini leo wanapata mishahara midogo. Bwana, ninaomba ufuatilie neno lako, lifuatilie neno lako Bwana. Asante kwa kuinua watu wakuu katika nyumba hii. Asante kwa kuinua watu wakuu katika nyumba hii. Tazama, Ishmaeli alikuwa mtoto wa kijakazi. Haikuonekana nyota yoyote katika kijakazi, lakini kwa sababu ya mtumishi wako na ahadi ambazo uliahidiana na Ibrahimu baba wetu wa imani, Baba, umeahidiana nami mambo mengi kuhusu habari ya madhabahu. Yesu, ninaambukiza watoto wako hiyo neema ya baraka, neema ya baraka, neema ya baraka, neema ya baraka. Ninainua watu wakuu kwenye haya madhabahu. Ninainua watu wakuu kwenye haya madhabahu Bwana. Haijalishi hali zao mahali wako wakati wa sasa. Wengine hata wanahisi ya kwamba hawastahili kuheshimika. Wengine wanadhani ya kwamba hata wastahili kutokea mbele ya watu waonekane. Ni vile hali zao zimewafinyilia. Lakini kupitia neno lako ninainua ukuu ndani yao siku hii ya leo. Neema hii na kibali chako kikawaandama. Asante kwa sababu ya mgeni, asante kwa sababu ya wenyeji wote Bwana, ninawainulia madhabahu kila mmoja ambaye ameingisha nyayo zake katika hayo malango. Bwana, usikubali akarudi vile ambavyo ameingia. Ninaomba wiki mzima huo ushuhuda ukazaliwa, wiki mzima wakawa na ushuhuda wa ajabu, wiki mzima Bwana ukawaunganisha na wale ambao wamebeba baraka zao. Shikita ya ndorobo zao
Bwana ukawaunganisha, haijalishi baraka zao ziko nje ya taifa la Kenya, lakini wewe Bwana una uwezo,
mkono wako hujapungukiwa katika jina la Yesu. Nimewanenea baraka za amani, baraka ya utulivu ndani yao, neema ya kupanuka, neema ya kuinuliwa, neema ya kufungua milango mipya, neema ya kuwaponya na magonjwa na mahangaiko ya ulimwengu katika jina takatifu la Yesu, neema ya kuondoa kila anga za maradhi katika jina takatifu la Yesu, mojawapo ikiwa ni COVID-19 ambayo ni corona. Baba, tumepewa jina ambalo limezidi corona, ambalo ni jina takatifu la Yesu. Tukiamini kwenye hilo jina, watu watapona corona kwa haya madhabahu. Hatutaogopa hata kuwaombea, maana jina lako limetukuka juu ya majina mengine. Katika jina takatifu la Yesu tunakuinua Bwana, tunakuabudu Yesu, tunasema hata sisi umetuponya. Wengine hata wezekana tumeugua na ukatuponya pasipo hata kujulikana. Hata leo ninatangaza ya kwamba tumeokolewa na hata tumeponywa na magonjwa ya kila aina. Uinuliwe Bwana, uabudiwe milele
Una uwezo na umetenda. Tunakutolea sadaka za makofi tukisema uinuliwe Mwana wa Mungu, uabudiwe milele Yesu. Oh, uabudiwe milele Yesu mwana wa Mungu. Ni wewe umeahidi na ni wewe Bwana unatenda. Ni wewe umeahidi na ni wewe Bwana unatenda. Utukufu na heshima zikakurudia wewe Yesu mwana wa Mungu. Utukufu na heshima Baba, ugawanye utukufu na wanadamu. Utukufu na heshima ni zako wewe mwana wa Mungu. Ninanyenyekea nikiamini ya kwamba